Asalamu alaykum.
Waalaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwema.
Alhamdulillah.
Mwalimu, kwanza pongezi na hongera, umefanya balaa kubwa sana katika event hii.
Shukran sana, shukran sana.
Sisi tunafurahi, event imeonekana ni ndogo, lakini imefanya balaa kubwa kwa sababu wasanii wengi ambao tunawategemea Dar es Salaam, na kwa sasa Dar es Salaam imeamka, tunasema Tanzania, tumewakuta hapa katika hii event ndogo. Ni nani aliandaa event?
Hii tumekuja kukusanyika hapa kwa ajili ya ukhti yetu Arafa Hussein kwenye sherehe ya siku yake ya kuzaliwa. Kwa hiyo tumealikwa na sisi ni sehemu ya kujumuika naye ili kufurahi pamoja.
Naam, inshallah. Tumeona kimya kidogo takriban miezi miwili mitatu, watu wamekuwa wapati ratiba. Kutokea hapa, mwelekeo wa ratiba zako za event kama hizi unasemaje au upoje?
Sisi ratiba zetu zipo kwa mpangilio wa mwaka mzima. Tulifanya Arab Night siku ya Idi Pili, lakini tukafanya Halal Tour ambayo tulifanya Tanga, na this time tunataraji inshallah hafla ya mwisho wa mwaka ambayo ni Voice of Halal Festival 2022 2023, na hii itafanyika kuanzia tarehe 29 ya mwezi wa 12 mpaka tarehe 3 ya mwezi wa kwanza. Kwa maana kuanzia tarehe 29 tuna listening party ya album ya Voice of Halal. Tarehe 31 tuna Jalasatul Khalij ambayo itafanyika City Mall. Tarehe 1 tuna Baitul Halal Concert ambayo itafanyika Serena Hotel pamoja na mgeni Yasin El-Shahab kutoka nchini Morocco. Tarehe 3 tutafanya hafla fupi ya dinner party pale Midpoint Zanzibar. Kwa hiyo ni festival nzima, na nafikiri hii ni mara ya kwanza kwa Kasida kufanya festival kubwa kama hiyo.
Hii ni kubwa na watu wengi huwa wanashangaa, lakini watu wengi huwa wanaishia kukuona na wengi huwa wanapenda kusikiza kazi zako, lakini baadhi huwa wanashindwa kufahamu jina lako halisi ni nani, na baadhi huwa wanashindwa kufahamu jina lako la usanii katika upande wa kasda ni nani. Tunaomba ujitambulishe mwalimu.
Mimi kwa majina yangu halisi kabisa naitwa Said Musa Sultani Mikesu Wangwaya, mdengereko asili kabisa wa Bungu Rufiji.
Naam.
Lakini jina langu ambalo nilipewa kama lakabu, kama nickname ni Huraira, ambayo toka mdogo ningali nalo, kwa hiyo mpaka sasa niko nalo. Huraira ndio jina maarufu.
Na kwa sasa hivi tunaona katika crew yako ya sanaa inafanya vizuri mno, tofauti na wale watu ambao umewakuta wameanzisha crew. Lakini katika upande wa makamati tunaona nyinyi mnatumia makamati na watu pia uliowakuta pia wanatumia makamati makubwa, lakini tunaona nyinyi mnafanya event nyingi sana tofauti na wale ambao umewakuta. Hii ni kwa sababu ya nini? Yaani ni mfumo gani uliopelekea ufanye event na ukawa upo kimya, ukaamua kufanya event nyingi?
Sisi kwanza, okay, mimi kwanza nimezaliwa nikiwa kwenye madrasa, nimekuwa nikiwa kwenye mambo haya ya kasida. Kwa hiyo toka ningali mdogo naona harakati zinavyofanywa. Mwalimu wangu Sheikh Ismail Muhammad, wakati ule hafla nafikiri zilikuwa Sheikh Ismail Muhammad alikuwa akiandaa, lakini pia marhumu Mzee Ali Komri ambaye naye alikuwa na Ahbabu Rasuli zilikuwa zinaandaliwa. Lakini kwa sasa tulipo tumejaribu kuzifanya hafla hizi zikawa ziko bora, lakini pia kuendana na kizazi ambacho tuko nacho, kwa maana tunahitaji kushindana na kina Diamond, kushindana na kina Alikiba. Vipi tutashindana nao? Tunahitaji kufanya vitu ambavyo vinafanana na wao ili wale wapenzi wao waweze kutusikiliza na sisi. Na hata hizi events zetu tunajaribu kuweka budget ili kuweza kufikia zile level ambazo wako wenzetu wa nje hata wa hapa pia, ili tuweze kuwekwa kwenye mstari mmoja, isiwe kasida zinawekwa chini alafu kuna gap jingine la watu wengine. Kwa hiyo tunahitaji kasida tu compete na wale ambao wako kwenye hii industry.
Mwalimu, katika upande wako wa elimu au wa darasa, ni darasa gani ambalo wewe umelitumikia kwa muda mrefu sana ambalo umeanza nalo mpaka ukajua makamati?
Mimi nimezaliwa nikiwa Madrasa Thanawi, nimekulia nikiwa Madrasa Thanawi Temeke, na Madrasa Thanawi iko nyumbani kwetu sisi, kwa maana nimekulia hapo na makamati nimefundishwa hapo na mwalimu wangu Sheikh Omar Muhia pamoja na Muhammad Muhia, kina mzee Muhia na wengine, mpaka waliponichukua kunipeleka kwa Sheikh Ismail Muhammad, na hapo ndipo nilipoanza sasa kudevelop kwenye hii industry, kujua nini ni nini nini ni nini mpaka hapa nilipofika.
Sawa sawa mwalimu, tunakuona na wasanii wengi sana katika crew yako, na kila watu wanavyopepesa jicho wanakuja kugundua kila anaye perform anakuwa ni mkali zaidi ya mwenzake.
Sasa kuna baadhi ya wasanii wadogo wadogo wanatamani na wanahitaji kujiunga, lakini wanaogopa kutokana na ubora wa wale wasanii. Sasa tungependa tufahamu kwamba huwa unawafanyia interview before join with you au huwa unawachukua tu kutokana na namna vile wanavyoimba?
Brother, kwanza kuwa kwenye crew yangu si jambo rahisi hivyo.
Ndio.
Ni kitu kigumu na kizito, kwa maana kuna process ambazo unazipitia kama dhahabu vile.
Sasa.
Lazima upitie huko huko. Watu unaowaona leo wako kwenye crew, unaweza ukakuta ni miaka 3 washasubiri kuwepo pale, washakuwa mpaka tujue hawa wapo wako vizuri, mpaka tunampeleka mtu kwenye jukwaa ujue tumeshamwandaa vizuri mpaka kufikia pale. Kwa hiyo watu ambao wanahitaji kuja kushirikiana na sisi wanaweza wakaja wakafuata taratibu na wakaweza kushirikiana na sisi, lakini kwangu ni natazama zaidi kwenye kuandaa dhahabu iliyokuwa bora ili iweze kuwa na thamani sokoni.
Sasa mwalimu, tuna mara kadhaa tulimuona Rahma Tashtiti unakuwa naye katika event, lakini tunashindwa kufahamu yupo katika crew au ni msanii ambaye huwa anaingia katika mwaliko pale ambapo nyinyi crew yenu inakuwa ina event.
Unajua kuna vitu viwili, kuna Hurairah Classic ambayo ni brand mama, ambayo Hurairah Classic inasimamia vitu kadhaa kadhaa ikiwemo Baitul Halal kama event rasmi ambayo inaandaliwa na Hurairah Classic.
Ndio. Ndio. Sawa.
Kwa hiyo Hurairah Classic ina watu wake kama lebo, ina watu wake ambao wamekuwa ni signed kwa contract kabisa kuwa Hurairah Classic.
Sawa sawa. Inawalea. Sawa sawa.
Lakini pia kuna watu ambao wako kwenye event ya Baitul Halal ambayo hii pia ina members wake akiwemo Rahma Tashtiti, wakiwemo kina Ukhti Arafa Hussein na watu kadha wa kadha, kwa sababu Baitul Halal ni platform ya waimbaji wa kasida wenye talent. Kila mmoja anakuwa na vitu vyake. Rahma Tashtiti ana crew yake, Ukhti Arafa ana sehemu yake, sijui wengine wana crew zao. Kama unavyoona Baitul Halal wanakuja watu mpaka kutoka nje, kila mtu ana sehemu yake, lakini Baitul Halal imekuwa ni sehemu ya kuwakutanisha waimbaji wa kasida kutoka sehemu mbalimbali na brands zao kuja kuonyesha kazi zao na kasida zao. Sisi kazi yetu ni kukusanya watu kwa ajili ya kuja kuwasikiliza wale hawa waimbaji ambao wako sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo Rahma Tashtiti ni mwanzangu, ni ndugu yangu, ni mdogo wangu, ni dada yangu kwenye tasnia hii, lakini kabla ya kuwa na crew yake kashapita kwenye moto moto wa kuwa na Hurairah, kwa maana njia, vitu ambavyo anavifanya pia tumeshirikiana.
Mimi mwalimu nikutakie mapumziko mema, lakini nikupongeze kwani ulifanya ni kubwa sana, lakini watu wengi wanatamani kufanya hivi, lakini kuna watu walikuwa na vifaa, walikuwa na fani, vipaji walikuwa wamevifungia, lakini hivi sasa wanahamasika kutokana na jambo kubwa linalofanyika. Mwalimu, Allah akuongoze inshallah.
Amina inshallah. Shukrani sana.
Haya, inshallah mwalimu wangu.
Shukrani kaka.